Tunakwenda kuanzisha GEKUL Cup na Mama Samia Cup katika mji wa Babati kwa lengo la kuibua vipaji. Nilishawahi kufanya jambo hili miaka iliyopita, ilikuwa inaitwa GEKUL Cup, lakini mwaka huu tunaita Mama Samia, Dr. Samia na GEKUL Cup, tukutane kwenye Jimbo Cup, jambo ambalo litakwenda kufanyika kwa wanamichezo wa mpira wa miguu na wapenzi wa mpira wa miguu katika mji wetu wa Babati. Leo tunazindua, tunagawa vifaa vya michezo hivi. Tuna timu 80 na zaidi ya 86 ambazo zitakwenda kushiriki katika michezo hii. Lakini mji wa Babati una vijiji vyake pamoja na mitaa yake na vitongoji. Tunakwenda kuibua vipaji vya mpira wa miguu katika mji wetu wa Babati. Baada ya juhudi kubwa ambazo tulizifanya mimi pamoja na wenzangu madiwani wa halmashauri, chama na serikali katika mkoa huu kujenga uwanja wa Tanzanite ambao sasa unatumika na timu zetu za ligi kuu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake pamoja na Chama cha Mapinduzi. Wametusukuma, wametuhimiza tuweze kusimamia michezo kama ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa wanababati chini ya makao makuu ya mkoa huu hapa mjini tumeweza kumiliki uwanja wetu ambao tumeujenga wenyewe kwa nguvu zetu pamoja na wadau. Baada ya kukamilisha uwanja, mnafahamu wenzetu wa TFF chini ya uongozi wa Rais Karia wameridhia uwanja wetu utumike kwa michezo inaendelea ligi kuu. Kwa matukio tushukuru pia TFF kukubali uwanja wa Babati kutumika na timu za ligi kuu ikiwemo Dodoma pamoja na Fountain Gate. Lengo letu pia na sisi tuwe na timu ambayo inacheza ligi kuu. Na tunaifikiaje? Tutaifikia kwa kuibua vipaji huko chini ambako vijana wetu wapo. Gharama ya ligi kwa ujumla wake kwa sasa hatujajumlisha, ila vifaa hizo jezi ni zaidi ya milioni 15, hujaweka gharama za mipira, lakini kupitia BDFA tutawapatia gharama halisi kwa sababu kutakuwa na zawadi, kutakuwa na gharama za uendeshaji. Kwa sasa tumeona tutoe vifaa kwanza tuanze, ila gharama kwa kuwa tutakuwa pamoja mpaka tunafika fainali za kata mpaka za jimbo, gharama halisi tutawatajia kabla hatujafika kwenye fainali. Ila vifaa ndio hivyo vimeshaanza kutugharimu na taratibu zingine, lakini tutawapatia wote hizo gharama.
Tunashukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa football sisi tunafarijika sana na jambo hili ambalo amelileta Mheshimiwa mbunge kwa maana ya Mama Samia ni GEKUL Cup 2024. Sisi tumeipokea vizuri kwa sababu lengo kubwa Mheshimiwa ametuagiza tukahakikishe tunasimamia kupata vipaji vipya ambavyo vitakuwa ni vipaji ambavyo vitakwenda kutumika na kuviandaa kwa ajili ya kuja kutumia rasilimali ya Tanzanite Kwaraa kwa maana ya uwanja ambao umejengwa na fedha za jimbo kupitia serikali kuu chini ya Mama Samia. Kwa hiyo hayo yote tunahakikisha yanakwenda kufanyika. Vilabu vingi vimerespondi kwa ajili ya kushiriki. Kata zote pamoja na madiwani wameshiriki kutoa ushirikiano ili kusudi tuweze kupata uhalisia wa hichi kitu tunachokifanya. Kwa hiyo mipira hii, jezi hizi, vilabu hizi, mitaa, kata zote watakwenda kuvitumia na kuvitunza kwa ajili ya mashindano haya na baadaye. Kwa maeneo ya kuchezea ni kweli changamoto za viwanja zipo, lakini hali ni nzuri, viwanja ni vingi, kwa maana haya mashindano yatafanyika kwenye kila kata, yatafanyika kwenye kila mtaa. Kwa hiyo huko tuna viwanja tutakavyovitumia vya shule, viwanja binafsi na baadaye hitimisho kabisa kwenye uwanja wa Kwaraa. Kwa hiyo mgawanyiko wa viwanja uko mzuri na kila mtaa utaenda kucheza kwenye mtaa na kata husika mpaka pale tutakapopata washindi.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, natumia fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge, lakini vile vile napongeza chama cha soka cha wilaya ya Babati mjini kwa maana wanachofanya wao ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa hivi moja ya ajira kubwa ni mpira wa miguu. Yaani mtu ambaye anabahatika kucheza mpira wa miguu akafikia kiwango cha kitaifa, maana yake anapokea mshahara mkubwa kuliko mtumishi mwingine yoyote. Kwa kwanza, kwa namna ambavyo wanafanya Mheshimiwa mbunge, maana yake wanaenda kuibua vipaji.
Ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile unapoibua vipaji maana yake unapunguza ule mzigo wa ajira serikalini. Maana kila mtu anafikiria kuajiriwa serikalini, lakini leo mbunge anaenda anavumbua vipaji, akivumbua vipaji maana yake hao watu kupata timu za kuchezea ligi kuu, maana yake kwa kiwango fulani tutakuwa tumepunguza mzigo wa ajira kwa upande wa serikali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapohusisha swala la michezo, maana yake vile vile unapunguza kwa vijana kwenda kwenye makundi hatarishi. Yaani ukishaingiza mtu akishaingia kwenye michezo tayari anaondokana na yale makundi hatarishi.